Bana, maneno yamekuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii baada ya tuzo za sinema zetu International Film Festival kufanyika usiku wa Jumapili Aprili 1 mwaka 2018 na kusemekana kuwa tuzo hizo hazikutendewa haki kwa wale waliopokea tuzo hizo, kwani kuna waigizaji wengi wenye vipaji kuliko wale waliopokea tuzo hizo. So leo Aprili 4 mwaka 2018, story ambayo imechukua headlines kwenye mitandao ya kijamii ni kutoka kwa muigizaji mkongwe katika tasnia ya Bongo Movie Riyama Ally. Hii ni baada ya kupost maneno ya kashfa kutoka kwa shabiki ambaye alisema hajui kuigiza zaidi ya kuchamba tu, na akaamua kuandika caption ambayo imejibu yale maneno ambayo yalitoka kwa shabiki. Riyama aliandika caption inayosema, "Da, kweli ushabiki kitu kibaya sana, hasa kushabikia kitu usichokijua ni kujibu kwa faida ya wengine. Mimi hizo tuzo sizifahamu kabisa, na ndiyo maana sikuwahi kupost chochote katika ukurasa wangu kwa sababu sina taarifa yoyote. Pia sina taarifa rasmi kutoka kwa wahusika kuwa dada Riyama Ally tulikuchomeka katika tuzo zetu. Na kingine, nilikuta miss call katika simu yangu, nikakuta na ujumbe umeandikwa nikafate kadi siku moja kabla ya tuzo ambayo ni Jumamosi tarehe 31, nikafate kadi kwa wahusika wa tuzo husika. Tuzo zilikuwa Jumapili tarehe 1. Sikujibu SMS, nilikaa kimya na sikutaka kuliongelea, nilitaka wafanye walichokipanga kisha basi, kwani zikifurahi nafsi zao na yangu itafurahi zaidi, kwa sababu tuzo sio zangu. Najisikia vibaya sana mkinihusisha na vitu visivyojulikana. Hata katika hizo tuzo sikuwepo kwa sababu sizitambui mimi kama mimi. Kosa langu lipo wapi? Asante sana ndugu yangu, ila naomba Watanzania wakuambie mimi naigiza nini, na sio sifa yangu kujikweza kwa sababu mimi mvuvi wa pweza. Nitaliweka hili bayana muda sio mrefu katika vyombo vya habari, kwani heshima niliyoijenga katika kazi yangu ya sanaa ni kubwa. Nasikitika kuona inavunjwa kwa maslahi ya watu wasio na chembe ya huruma kwangu na kipaji changu. Ubinafsi ni kitu kibaya sana, Mungu atunusuru." Na hayo ndio maneno ambayo Riyama aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya maneno mengi kuongelewa kupitia mitandao ya kijamii. So kwa stories na updates tu kama hizi, endelea tu kukaa karibu na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. This is AYO TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.